Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felicia and this is PMNTV. Guys, I really appreciate you for your support. My returning subscribers, I really thank you. My new subscribers, so for those ones who are watching me for the first time, welcome to this channel. Feel most welcomed. Subscribe to my channel. It's a request, guys. Subscribe to my channel, like my video, share them to your friends. Yeah guys, and let us grow together. So guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen, huyu msichana anaitwa Susan. She is from Uganda and she is in one of these Gulf countries, but yeye kunaitwaje? Yuko Dubai. She is in Dubai. So huyu msichana alifanya mistake gani? By the way, she has been arrested. Amehukumiwa for 5 years. Amehukumiwa kifungo cha miaka 5. Amekuwa arrested na anafungwa for 5 good years. Reason being, alifanya nini? The mistake huyu msichana alifanya, alichukua picha za mtoto wa boss wake. Remember, even these people from, okay, this is Gulf at large. This is Gulf at large. Mwarabu ni Mwarabu. Akuwe wa Saudi, akuwe wa Lebanon, akuwe wa Kuwait, akuwe wa Oman, akuwe wa Iraq, akuwe wa Qatar, akuwe wa Dubai. Mwarabu ni Mwarabu, guys. Jua Mwarabu ni Mwarabu, hakuna tofauti ya Mwarabu mwenye ako Saudi, Mwarabu mwenye ako Canada, I mean Dubai, hakuna tofauti. So huyu msichana amekuwa akichukua picha za watoto wa bosi wake, amezijaza kwa simu yake. Amekuwa maybe watoto wakioga anawapiga picha. Watoto wakicheza anawapiga picha. Mnaelewa? Yaani ni kama amedevelop hiyo tabia ya Waarabu. Waarabu kila kitu wao ni kupiga picha. So na yeye pia amefikia kufanya nini? Amefikia mahali penye anapiga watoto wa Waarabu picha. Guys, hakuna kitu chenye inaweza kuweka mahali pabaya kama mtoto wa Mwarabu kumpiga picha. Hii, I remember sometimes back, nilipiganga haka katoto kenye nakaanga nako picha. Hiyo picha ilikuwa ni nini ile ilikuwa? Mamake aliniambianga sijui ni mdress, mamake aliniambianga ni mdress, tulikuwa tunaenda mahali, alikuwa job, akaniambia nimpige picha, nifanye nini? Nimtumie aone vile mtoto amevalia. Si nikampiga picha nikamtumia, siku delete ile picha, nikakujanga nikaiweka status. We, wacha ione kwa status yangu. Ile nduru yenye nilipigiwanga hii. Usiwahi thubutu kupiga hao watoto wao picha. So huyu msichana alipiga hao watoto picha, amezijaza kwa simu, alikuwa anamaliza contract aende kwao. So sijui nini ilikujia huyu bosi wake kwa kichwa, akamwambia nipe hiyo simu yangu, simu yako, akampatia. Kumpatia ndo akapatana na mapicha za watoto wake amezijaza hapo kwa simu yake. Kwenda kuingia kwa WhatsApp akapata pia hizo picha ameshare, ametumia tumia watu. Ametumia watu kama friends zake. So hii kitu imemweka mahali pabaya. Imemweka mahali pabaya. Remember, nimewaambia Mwarabu ni Mwarabu, hata umfanyie kila kitu kizuri. Ile siku yenye atakugeuka, atakugeuka na siku moja na dakika moja peke yake. Hata wahi kumbuka yale mazuri yenye umemtendea kutoka nyuma. Hata wahi kumbuka mema yenye umemfanyia. Akikupata na mistake tu kidogo hivi, we kwisha. We kwisha. Guys, avoid kuchukua hawa watoto wa Waarabu mapicha. Avoid kupiga piga hizi manyumba zao mapicha. Mnapiga piga mapicha, wengine wanatumia friends zao na mafriends zao pia wanaendelea kushare. Remember, kitu ikiingia kwa mtandao imeingia kwa mtandao. Kitu ikiingia kwa mtandao huwezi jua nani anakiona. Na huwezi jua nani atashare kwa mtu mwingine. Na huwezi jua nani atachukua hata screenshot atumane kwa mtu mwingine.
So huyu msichana amejiweka matatani, watu wanasema sijui justice for Susan, ati hiyo miaka ni mingi. Guys, kuweni keen na watoto wa Waarabu. Kuweni keen na watoto wa Waarabu. He. Na kama uko na nyumba yenye iko na watoto wa Waarabu, akiomba sana. Hizi manyumba zenye ziko na watoto ziko na majaribu. Next time nitawafanyia story, nitawafanyia story vile aka katoto kangu kamenipitishia majaribu, lakini sijui inakuanga aje. Sijui inakuanga aje, inapatikana kamenipitishia majaribu, lakini Mungu naye ni nani? Nitawafanyia, niko na katoto kamoja lakini ni stress, nasikia hata kichwa kinapasuka. Na hivyo mama yake yuko mjamzito tena. Less than 2 weeks from now anazaa. Guys, be careful na watoto. Avoid kuchukua watoto wa Waarabu mapicha. Avoid kuchuna watoto wa Waarabu. Avoid kupiga watoto wa Waarabu. Hao watu nimewaambia wakiwageuka wanawageuka na sekunde. Just seconds. Seconds. Hata kama ulikuwa unatreatiwa vizuri kutoka hapa nyuma, mlikuwa mnaishi vizuri. Ikifika ni mahali pa watoto wao umemess na wao. It's a different story. Inakuanga ni story tofauti kabisa. So avoid kabisa, avoid. Otherwise it can't cost you anything. Kuchukua watoto picha, kuacha kuchukua watoto picha haitakucost kitu. Haitakucost. Mnazichukua mnazijaza hapo kwa magallery zenu. Shida ikitokea mnanaswa nazo. Hebu niambie sasa, msichana kama huyu amefungwa miaka 5, hata nini, atakaa mahabusu mpaka miaka 5 iishe ndio akuje kurudi kwao. Vitu zingine guys tunajiwekea kwa kutaka kwetu, sijui ni ujinga, sijui ni shetani yupi huyu ambaye anatutembeleanga, sijuangi kabisa. Hebu achaneni kabisa vitu zenye haziwahusu kwa hizi manyumba, we shughulika na kile chenye kinakuhusu. Kama ni wewe jipige picha, jipige usijaze hapo ndani. Lakini achanga kupiga mavitu zao, ukiona kitu kizuri wamenunua ushachukua picha. Sana sana watu wengi wanakuanga na hii ujinga ya kufanya nini? Ya kutumia watu mapicha za watoto wa Waarabu ama kuchukua. Wengi wao wanachukua picha za watoto wa Waarabu, si picha zingine wanapenda. Mimi sijui kabisa mnapeleka wapi. Kama ni lazima uchukue, wewe chukua, tumia mtu na delete. Kama ni mtu ulikuwa unaonyesha vile mnacheza na watoto, mtumie tu na udelete. Mtumie na udelete na usitoe kwa gallery yako. Hata wenye mnasave kwa I don't know, ni Gmail sana. Hata wenye mnasave mapicha kwa ma emails. Kama unajua kuna na picha za watoto wa wenyewe umesave kwa emails zako, enda delete kutoka huko. Enda delete kutoka huko. Kikikuramba itakuramba na dakika chache tu. Mimi nimewaambia guys. Nimewaambia. Otherwise sina mengi. Sina mengi. Avoid kabisa kumess up na hao watoto. Watakuweka mahali pabaya penye utawahi jitoa. Penye utaletea familia yako shida. Otherwise nawapenda guys. Nimeshukuru sana kwa support yenu. Let us keep on going. Guys, we are about to unlock 1,000 subscribers. I think we are remaining with how many? 30. We are just remaining with 30 subscribers to unlock 1,000. Guys, subscribe to my channel, like, share, comment, turn on the notification bell. Yeah guys, bye. Tukutane kwa next video. I really love you so much and take care. Bye.